Launch kwa kukata makofi na vigelegele. Kule kwenye keki kuwe tayari na vitu vyote. Asante sana. Aha. Safi. Makofi yaendelee. Asante. Makofi tena ya mwisho. Asante sana. Fatma ameianzisha kwa ajili ya kuwahudumia watoto wanaoishi katika mazingira magumu, na utagundua kabisa ukiconnect dot kwamba ameanzisha foundation hii kama eneo la kuponya mioyo iliyowahi kuburuzwa kama yeye alikopita.
Sasa mimi nimekuja hapa nasikia mwenye bahati kubwa sana. Kwangu mimi hii ni bahati na ni heshima kubwa kushiriki kwenye uzinduzi wa kitabu hiki. Kitabu ambacho kinaenda kubadilisha maisha ya mabinti zetu, maisha ya vijana wetu. Historia yake imenivutia mno. Na mimi namuomba Mungu aendelee kumnyanyua zaidi hapo alipofika. Na Mungu atamlipa kwa sababu ni mtu anayefikiria wengine. Sasa historia yangu mimi inafahamika, wengi wanaijua. Nimeandika vitabu vingi, na moja ya vitabu nilivyoandika kinahusu maisha yangu mwenyewe, kama mimi nilikotoka mpaka hapa nilipofika. Baadhi yenu mnaweza kuwa mmekisoma kitabu hicho. Mimi nimependa kitu ambacho Fatma amekifanya, kwamba hivi ninapozungumza na nyinyi anaishi New York, lakini anakumbuka nyumbani kwao, kwamba huko Tanzania kuna watu wana shida, wanatakiwa wajifunze kwa historia yangu. Yaani nataka historia nisifanye siri, niiweke kwenye public domain, watu waisome, alafu waliovunjika moyo wapate moyo wa kusonga mbele. Ni kitu kizuri sana. Na tamaa ya moyo wangu niwe na vijana wa Kitanzania wengi wa aina hii. Wengi. Ukifanikiwa unawakumbuka wenzako. Ukiinuliwa unawakumbuka wenzako ambao hawajainuliwa kama wewe. Mimi nafahamu nyinyi wote mmetoka sehemu fulani fulani. Wengine mmetoka ofisini, wengine mnafanya biashara, lakini historia zenu mnazifahamu mlikotoka, lakini mpaka hapo mlipo Mungu amewainua. Uongo ndugu zangu? Kwa hiyo wengine hamjafika mnakofika. Kuna watu hapa watakuja kuwa watu wakubwa sana kwenye nchi yangu. Wengine watakuwa mawaziri, makatibu wakuu, wengine wafanyabiashara wakubwa. Tafadhali fanya kama kitu ambacho Fatma amefanya. Akisimama mbele yako Mtanzania mwenzako, una nafasi ya kumwekea sahihi afanikiwe jambo lake, mwekee sahihi. Akisimama mbele yako binadamu mwenzako, wewe peke yako unaweza kumsaidia akapanda mbele, akapanda juu, msaidie apande juu. Kitu kimoja ninachokifahamu, watu wanaowasaidia wenzao Mungu hawezi kuwaacha. Na hayuko mwanadamu ambaye anaweza akafilisika kwa sababu ya kusaidia watu. Kwa hiyo hiki kilichofanywa hapa kimeugusa sana moyo wangu. Na mimi namwombea kwa Mungu azidi kumsaidia ili hatimaye aweze kufika ngazi za juu kabisa ya hapo alipo leo. Kipaji na uandishi. Kila mtu hapa ana historia ya kuandika. Changamoto huwa ni kwenye kuandika kwenyewe. Watu wengi huwa wananiuliza maswali kwamba unawezaje kuandika kitabu cha kurasa 500? Hayo maneno huwa unayatoa wapi? Kwa sababu kuna watu hapa kuandika barua hawawezi. Barua tu wanacheka. Wasioweza kuandika barua utawatazama. Yaani kujaza tu barua moja mtu ameshachoka. Alafu wewe unaandika kurasa 500. Nataka niwashauri na nataka niwaambie, kama unaweza kuandika, andika. Umaskini ni kama gereza. Umaskini kama gereza. Mnakuwa mko ndani ya gereza. Mnavaa nguo za orange kila siku. Mnasimamiwa na askari unapofanya mambo. Ukitoka wewe gerezani, kifungo chako kimeisha. Wakumbuke kwamba kuna watu umewaacha ndani ya gereza. Na una wajibu wa kuwasaidia nao watoke wawe huru kutoka kwenye gereza la umaskini. Na lazima kifungo kifike mwisho. Ukitoka gerezani, Leo kabla kifungo hakijaisha na nguo zako za orange, alafu kwa unatembea tembea Kariakoo au kaenda kwenye harusi ukimevaa nguo za orange zimeandikwa mwaka wa kutoka, lakini haujatoka, utakamatwa, utarudishwa tena gerezani. Kwa hiyo tutakapotoka gerezani, gereza la umaskini, na nguo za njano za orange tuzivue. Hapo ndo tutakuwa tumehitimisha kabisa umaskini wetu. Na uchukia umaskini sana, ulinitesa sana, sitaki kurudi nilikotoka, lakini na wajibu wa kuwasaidia wengine kutoka kwenye umaskini kama mimi ambavyo Mungu amenisaidia nimetoka. Kwa kilichofanywa na Fatma hapa kifanywe na kila Mtanzania katika nchi hii. Ukipata fursa wewe, wakumbuke wenzako ambao hawajatoka, wasaidie nao watoke. Usifiche sana siri. Usifiche sana siri. Ukipata elimu fulani, share na wenzako. Watu wengine wanasema siwezi kushare na watu siri yangu. Utajiri wa dunia huwezi kuumaliza.
Nilienda kutafuta msaada wa kifedha kwa mkuu wa wilaya ya Singida ili niweze kurejea shule. Wakati huo nasoma high school Kibondo. My mom ametafuta namna ya mimi kurudi shule, imeshindikana, hakuna nauli. Wakati huo nauli ya kutoka kijijini kwetu kufika shule ilikuwa ni 65,000 tu, lakini haikupatikana. Nikamwambia mom, I cannot stay. I have to go back to school. Hakuwa na namna. Alinipatia, nikamwambia naomba shilingi 1,000. Nataka kwenda Singida mjini kuonana na mkuu wa wilaya. Mama yangu alinipatia shilingi 1,000. Nauli ya kutoka kijijini kwetu kwenda Singida mjini ilikuwa ni shilingi 1,000. Bila kujua nitarudije, but nakumbuka alinipa shilingi 1,000. Ambapo nilienda kutafuta msaada wa kifedha kwa huyo mkuu wa wilaya ili niweze kurejea shuleni Kibondo. Ilikuwa ni wakati mgumu sana, lakini moyo wangu haukukata tamaa. Nilikutana na changamoto hata nilipofika kwa mkuu wa wilaya, but it was not something ambayo inaweza ikanirudisha mimi nyuma au nikasema sirudi tena shule, ngoja niache shule. But nilipambana na hizo changamoto nilizozikuta huko kwa mkuu wa wilaya, nikahakikisha nimefanikiwa. Nimeeleza zaidi kwenye kitabu. Nikarudi nyumbani nikiwa na matumaini na ndoto za kujenga maisha bora. Wakati huo nimeshapata nauli ya kurejea shule. Huku nyuma yangu nilikuwa na maumivu, lakini mbele yangu nilikuwa na mwangaza na matumaini. Leo hii mimi ni mtumishi wa Umoja wa Mataifa, United Nations Headquarters, iliyoko katika mji wa New York nchini Marekani. Sio hivyo tu, ninafanya kazi na executive directors, maraisi, nafanya executive protections. Like you cannot be closer to the president of Tanzania when she is here. I have to be closer to her. Ambapo nikikata tamaa nisingeweza kusimama na Samia Suluhu karibu, nisingeweza kusimama na Rais wa Iran karibu, nisingeweza kusimama na Rais wa Russia karibu, but I do. Ni ngumu kuamini kama nilitoka katika hali ile na kufikia hapa nilipo leo. Bidii yangu ilinisababisha kufika hapa nilipo na nidhamu pia. Vile vile nimeanzisha taasisi inayosaidia watoto wanaotoka katika mazingira magumu ili kupata elimu bora inaitwa Rakas Foundation. Pia nimeanzisha kampuni ya Feti Processing and Supply Limited inayozalisha bidhaa za taulo wa kike, sanitary pads na diapers. Lengo kuu la kuandika kitabu hiki ni kuwafikia vijana na watu wote wenye ndoto. Kitabu hiki ni kama mwongozo wa kuhamasisha wasikate tamaa na kuonyesha kuwa kila ndoto inaweza kufikiwa. Haijalishi ukubwa wa changamoto zinazokupata, mafanikio yoyote yanahitaji uvumilivu, nidhamu na uthubutu wa kuanza upya kila unapojikwaa.
Katika kitabu hiki nimeeleza kwa undani safari yangu, vikwazo nilivyokutana navyo na jinsi nilivyoweza kushinda changamoto hizo. Ndugu wageni waalikwa, mapato yatakayopatikana katika mauzo ya kitabu hiki yataelekezwa kusaidia watoto wenye mahitaji maalum wanaotokea katika mazingira magumu kupitia Zakas Foundation. Nilitamani sana kuona sehemu ya mafanikio yangu ikienda kusaidia watoto. Nilikuwa na utaratibu kila birthday yangu and even kila nikipata mshahara, kabla sijafanya kitu chochote, huwa nakumbuka nilikotoka kabla sijatumia mshahara. So I used to do charity before using my money. Namwambia Mungu asante kwa huo mshahara, lakini pesa hii sitoweza kuitumia peke yangu, itasaidia na watoto ambao wanapitia wakati mgumu. So before spending any coin of my dollar, hela nitakayoituma Tanzania kwanza ni kwa watoto ambao wanahitaji. I used to spend with orphans, but kwa sasa nimeangalia wigo like sitowasaidia wale watoto, sitowasaidia tu wale ambao nimekuwa nao muda mrefu since the years. Ninapaswa kusaidia watoto wote. Kuna wengine ambao wako nje wanahitaji msaada pia. Natumaini kwamba pamoja tutachangia kubadilisha maisha ya watoto wengi na kuwaonyesha upendo ambao haki yao ni haki yao kwa kununua kitabu hiki kwa wingi na kusambaza ujumbe uliopo katika kitabu hiki kwa watu wengi zaidi Tanzania nzima. Ndugu wageni waalikwa, kitabu hiki kitapatikana kupitia maduka mbalimbali nchini Tanzania, mfano Ina Book Stores ambayo liko Mbezi, na pia mtandaoni na sehemu mbalimbali tutazielekeza mtandaoni. Kwa unyenyekevu mkubwa, ninaomba wote msome kitabu hiki, sio tu kwa ajili ya kujua safari yangu, bali kwa ajili ya kupata motisha na kuona jinsi ndoto yoyote inaweza kufikiwa. Kitabu hiki ni ushuhuda wa nguvu ya ndoto, na naamini kuwa kila mmoja wetu ataona sehemu ya maisha yake katika kurasa zake. Leo ninapotazama nyuma kwenye safari yangu, najiona nikiwa na furaha kubwa kwa kuwa kitabu hiki ni sehemu ya ushindi wangu. Naangalia mbele kwa matumaini kuwa kitabu hiki kitatia moyo vijana wengi na kuwa mwanga wa matumaini kwa wote wenye ndoto zinazowasubiri. Kwa kuhitimisha, shukrani zangu za dhati kwanza ziende kwa Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha kufika hatua hii. Bila neema na rehema zake, mafanikio haya yasingeweza kupatikana. Vile vile, napenda kutoa shukrani za dhati kwa mume wangu na kamati ya maandalizi. Asanteni sana kwa kazi kubwa na kujitolea kuhakikisha tukio hili linakuwa na mafanikio makubwa. Juhudi zenu zote zimenipa moyo na kunifanya niwe na amani hata nikiwa mbali na nyinyi. Shukrani za kipekee ziende kwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Mbunge wa Buchosa Eric Shigongo, mgeni wa heshima Mheshimiwa Gael Kaganda, wageni maalum Profesa Harun, Dr. Chris, wageni waalikwa na wote mliohudhuria. Uwepo wenu leo ni heshima kubwa kwangu na unanipa nguvu zaidi ya kuendelea mbele baada ya safari ya maisha.